Mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Ellen Bogohe, amelaani vikali ubadhirifu wa fedha uliofanyika katika mradi wa maji uliopo kata Nyarubanda katika halmashauri ya wilaya Kigoma Vijijini mkoani Kigoma kwa kununua mabomba ambayo sio imara, kitendo kilichosababisha wananchi kukosa maji, ambapo mradi huo unahudumia kata Nyarubanda. Kauli hiyo ameitoa alipotembelea mradi huo katika ziara ya mwenyekiti wa UWT Taifa mkoani hapa, ambapo miradi mbalimbali imekaguliwa katika wilaya zote zinazounda mkoa wa Kigoma.
Unaletaje mabomba ya nchi mbili kusambazia wananchi? Inawezekana kweli? Huo ni utaalamu kweli? Meneja wa RUWASA ni nani hapa? Sasa hivi sisi hatuna mchezo, na naomba huyo meneja wa RUWASA kabla haijafika saa 8 anione. Wananchi hawawezi kuwa wanaona tu maji yako hapo, maji hapo, lakini hayawafikii. Hiyo sio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tuwe na uchungu na wananchi. Hapa mradi bado haujatekelezwa. Tunataka tutatue matatizo ya wananchi. Ndio maana akina mama tumejitoa. Mama ametutuma kuja kuangalia hapa mradi haujatekelezwa. Rais wetu ana nia nzuri sana na wananchi wake. Anataka atoe kero kwa wananchi. Pesa zinakuja, halafu wataalamu ndio wanatuchezea hivi. Hapana. Hapana.
Mjumbe huyo alimtafuta meneja wa RUWASA mkoa ili kuweza kupata majibu sahihi kwa nini mradi huo hautoi maji kwa wananchi.
Injinia Mwenda, hujambo?
Nyumba wangu, habari?
Salama, naitwa Ellen Bogohe, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, MNEC Taifa.
Ndio mheshimiwa.
Nimekuja kutembelea mradi wa maji wa hapa Nyarubanda
Ndio.
ambao bado huduma zote zipo, pesa imeshakuja, lakini wananchi hawajaanza kuhudumiwa. Ni kwa sababu gani?
Umeanza kutoa huduma lakini kuna vyanzo nafikiri nani viwili ambavyo bado tumeviunganisha ili tuweze kuongeza maji kwenye tenki hapo ili iweze kutoa huduma katika vijiji vyote viwili vya Nyarubanda na Mkubwa. Kwa hiyo tunategemea bomba, wametuambia bomba zinaondoka leo Dar es Salaam, tunategemea Jumapili zitafika kwa ajili ya kumaliza hivyo vyanzo viwili ambavyo vimebaki.
Tatizo hili sio la muda mfupi, tatizo ni la muda mrefu, wananchi wanasema. Ni kwa nini limechukua muda mrefu hivi?
Ndio. Ndio tunalifanyia kazi mheshimiwa. Tunategemea ndani ya muda mfupi vyanzo vitaanza kuunganisha.
Nalifanyia kazi na nasikia kuna viongozi wengi wameshakuja hapa. Kila kiongozi anayefika anapata majibu kama unayonipatia mimi haya haya. Meneja wako wa RUWASA wa wilaya hafanyi kazi vizuri. Wewe unafanya kazi vizuri baba, usiwatetee watendaji wako, hawafanyi kazi vizuri.
Sawa mheshimiwa, nimelichukua hilo na ndio maana nimeliingilia kati kwa ajili ya kutekeleza hilo swala la hapo kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani na viongozi wengine wapo.
Naomba unipe deadline lini wananchi watapata maji.
Nafikiri leo mwezi tarehe 15 mwezi wa 8 tutakuwa tumeshakamilisha hiyo kazi hapo.
15 mwezi wa 8
Tutakuwa tumeshakamilisha hiyo kazi.
wananchi wa Nyarubanda watakuwa wamepata maji.
Ndio.
Unanihakikishia hilo?
Nakuhakikishia.
Na wananchi wako hapa wanasikia.
Wala hamna shida kiongozi wangu.
Wananchi, tarehe 15 mwezi wa 8 mradi utafika Nyarubanda. Meneja anatuambia. Unawasikia wananchi? Mama yetu anataka kutua wanawake ndoo kichwani, lakini watendaji ndio mnamwangusha. Ndio maana tunakuja mpaka vijijini kufuatilia hii pesa inayoletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Na kama unanipa majibu ambayo sio sahihi, mama leo taarifa anazipata hizi.
Wakati huo huo, mjumbe huyo akiongea na wananchi katika mkutano wa hadhara amewasa wananchi kuendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa ni pamoja na kuchagua viongozi bora katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndugu zangu, tuwe na imani na Chama cha Mapinduzi, tuwe na imani na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana nia nzuri sana na wananchi wake. Kuna baadhi ya watendaji tu ndio wanaomwangusha. Miradi mingi wamesema diwani wa Nyarubanda na diwani wa hapa. Shule tunajenga, tuliahidi kwa wananchi, vituo vya afya tunajenga, barabara zinachongwa kama hivi walivyosema wawakilishi wetu.
Naomba tumuunge mkono Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ana nia nzuri na sisi. Maendeleo, ilani yetu anaitekeleza kwa vitendo. Tuliahidi na tunatekeleza. Wana CCM na wananchi kwa ujumla, kuna daftari la kudumu la wapiga kura litakalozinduliwa kesho na waziri mkuu wetu hapa Kigoma. Kitaifa litazinduliwa kesho. Naomba ndugu zangu tujiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Naomba tujiandikishe ambao hawajajiandikisha. Kuna wale ambao wakati wa kujiandikisha umri ulikuwa haujafika. Naomba tuwapeleke wakajiandikishe ili wawe na haki zao za msingi za kuchagua na kuchaguliwa.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kigoma Vijijini mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.